Yesu si mwana wa Mungu? Haya, karibu sana Ustaz Salim.
Swali nzuri sana. Unauliza kwa nini sisi Waislamu tunasema Yesu sio mwana wa Mungu? Ni kwa sababu Mungu sio Mariamu, kwa sababu Mariamu ndiye alimzaa Yesu, na Mungu sio mwanamke wala sio mwanaume. Qur'ani 3:45. Yesu ni mamake, ndio huyo. Yesu ni mwana wa Mariamu, sio mwana wa Mungu. Mungu hazai, na ukiona Mungu anazaa, huyo Mungu atakuwa ni feki, sio Mungu wa ukweli, kwa sababu Mungu ni kuumba, anaumba. Sifa ya Mungu ni muumbaji, sio mwenye kuzaa. Anayezaa ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Ndio Mariamu akabeba mimba, kwa sababu Mariamu ni kiumbe. Qur'ani 3:45. Mungu hazai na Mungu hana mtoto. Mungu ana viumbe. Sisi zote ni viumbe wa Mungu, malaika ni viumbe wa Mungu. Sisi sio watoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai, Mungu anaumba. Qur'ani 3:45 muonyeshe kwa nini tunasema Yesu sio mwana wa Mungu.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam, asante, ubarikiwe.
Kumbukeni waliposema malaika,
Na uende polepole uelewe kakangu. Umeuliza kwa nini tunasema Yesu sio mwana wa Mungu. Ehe.
kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Sikiza, hiyo ni Qur'ani, sio Biblia. Mungu anampa habari njema Mariamu ya kwamba Mariamu atazaa mtoto bila ya mwanaume. Malizia.
Bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasi na kuingiliwa.
Ehe. Asante.
Jina lake
Jina lake huyu mtoto.
ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Sikiza, huyu mtoto atakayezaliwa ataitwa Masihi Isa mwana wa Mariamu, yaani Yesu mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu ukisema Yesu ni mtoto wa Mungu, maanake Mariamu ni Mungu mwanamke, kwa sababu mtu anazaa mtu, Mungu atazaa Mungu. Maanake kama Yesu atakuwa mtoto wa Mungu, naye Mariamu atakuwa ni Mungu mwanamke. Na Mungu sio mwanamke wala Mungu sio mwanaume. Mungu hana mtoto. Teremka chini.
Mwenye heshima katika dunia na akhira,
Na huyu mtoto akizaliwa atakuwa na heshima katika dunia na akhera. Ehe.
na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu,
Sikiza, ni miongoni mwa mitume waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Malizia.
naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake
Ehe. Sikiza, akiwa mtoto mdogo, muujiza wa kwanza Yesu alifanya ni kuzungumza na watu maneno ya dini akiwa mtoto mdogo. Teremka.
na katika utu uzima wake,
Na katika utu uzima wake,
na atakuwa katika watu wema kabisa.
sikiza, atakuwa katika watu wema, kwa sababu yeye ni mtu na amezaliwa na mtu. Yeye sio mtoto wa Mungu. Qur'ani 19 10, 19 30.
10 30.
Nianzie 30.
Au unataka Biblia? Acha tumalize kusoma kwanza.
Tumalize tu, nakupa nafasi yako. Wewe umeuliza upande wetu kwa nini tunakataa Yesu sio mwana wa Mungu. Safiri 19:30 ni kuhusu kuhusu Yesu.
Aya 19 36. Yule mtoto akasema,
Yesu alipozaliwa akiwa mtoto mdogo akasema, hakika
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Yesu anasema yeye ni mcha wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu
Sikiza, Mungu amenipa mimi Yesu kitabu, kwa sababu Yesu ni nabii wa Mungu. Ehe.
na amenifanya nabii,
Tena Mungu amenifanya mimi Yesu nabii. Kumbe Yesu ni nabii wa Mungu, Yesu sio mtoto wa Mungu. Malizia.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo,
Na Mungu amenifanya mimi Yesu mbarikiwa popote nilipo.
na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu.
Ehe. Ehe. Eh. Kumbe Yesu alikuwa na mama yake, mama yake anaitwa Mariam binti Imran. Kumbe Yesu ana mamake, lakini hana baba, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka. Adam hana baba na hana mama. Mungu alimtoa Adam kwa mchanga, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Lakini yule Adam hakui mtoto wa Mungu, anakuwa kiumbe cha Mungu, kwa sababu Mungu anatukuzwa kwa sababu ya uumbaji, sio kuzaa. Binadamu ndio wanazaa, ndio ukaona Mariamu ndio binadamu ndio amezaa.
Mungu ni kuumba, anaumba watoto kwa tumbo za mama zao. Malizia aya ya Qur'ani.
Inasema ye, na amani iko juu ya wala hakunifanya niwe jeuri mwovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Ehe. Ehe. Siku Sikiza, Yesu anasema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
na siku nitakayokufa
na siku nitakayokufa, hey, kufufuliwa, nitafufuliwa niwe hai.
na siku nitakayokuwa fufuliwa.
Ehe.
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndiyo kauli ya haki
Haya ndiyo maneno ya kweli. Yesu sio mtoto wa Mungu, Yesu ni mtoto wa Mariamu, ambayo Wakristo kama wewe uko na shaka, unashangaa mwanamke anaweza zaaje bila mwanaume, unasema ule mtoto ni wa Mungu.
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Hapana, ule ni kiumbe cha Mungu. Mpe microphone.
Anayo.
Asante kwa hayo.
Umenielewa?
Biblia imesema
Kabla ya Biblia. Umeelewa swali uliouliza sisi Waislamu kama kwa nini hatuamini Yesu ni mtoto wa Mungu?
nielewa.
Ni kwa sababu Qur'ani imetuambia Yesu ni mtoto wa nani? Wa Mariamu. Na kwa sababu Mungu wetu hazai wala hazaliwi. Mungu wetu sio mama, kwa sababu wanawake ndio wanazaa. So ukiona Mungu anayezaa basi sio Mungu labda mwanamke. Na Mungu wetu sio mwanamke wala Mungu wetu sio mwanaume. Mungu wetu hana jenda, hafananishi na chochote, hakuzaa wala hakuzaliwa. Lam yalid wala yulad. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala yeye mwenyewe hakuzaliwa. Mungu kazi yake ni kuumba. Huyo ndio Mungu tunayeabudu. Lakini kama wewe unaabudu Mungu aliyezaa na mtoto, basi huyo Mungu atakuwa mwanamke, kwa sababu wanawake ndio wanaenda kuzaa. Na ndio unaona Mariamu ndiye alibeba mimba miezi 9. Mariamu ndiye alisikia uchungu wa kuzaa. Sasa ule mtoto ni wa Mariamu. Kama kuna Mungu basi mnasema amezaa, atakuwa Mariamu ndio Mungu mwanamke, wakati hakuna Mungu mwanamke wala Mungu mwanaume. Mungu hana jenda. Hiyo ndio imani yetu Waislamu.
Ah,
Ah, lete sasa.
nielewa.
Umeelewa? Swali ya pili. Acha ulize nimsikie swali yake ya pili.
Lakini unaweza kuruhusu
Mulike vizuri sasa muone. Swali ya pili.
Biblia Isaya
Swali yako ya pili lete.
53.
53. Isaya 53 ngapi? Kaka ulete swali ya pili.
Itabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu.
Hakuna katika Isaya hakuna kuhusu kuzaliwa kwa Yesu.
Na pili.
Kuzaliwa kwa Yesu kumeingia katika Injili 4. Kuna Mathayo, kuna Luka na kuna Yohana na kuna Mark. Injili 4 ndio imekuja habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Huko mwanzo Yesu hakuwa amezaliwa. 1:26 Luka. Hapo ndio kuzaliwa kwa Yesu kuko.
Pengine anataka Isaya 6:9 hapo.
Yeye ndiye atasema, ile anasema ako na uhuru kabisa.
Haya,
Na ulikuwa na maswali sijui matatu.
au kuna uhuru sema.
Hiyo ni moja tu nimejibu. Kuna ile ingine ulikuwa umeuliza ya pili, nataka uirudie tuijibu pole pole.
Yeye inasema mambo ya Luka 1:26 inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
1:26. Ehe. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli, ehe, jina lake kwa mwanamwali, ehe, asante.
Inaonekana ndugu yetu amefufuka sasa hivi. Asante sana.
Teremka, ehe, ehe,
Jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
asante, ehe, asante.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwake akamwambia
salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
asante.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ehe, salamu hii malizia,
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
usiogope, kwa maana tazama,
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto Mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
na kufanyaje? Na jina lake Mpe microphone. Ndio hiyo. Mariamu aliambiwa atapata mimba bila mwanaume. Ukizaa mtoto utamuita Yesu kwa sababu ni mtoto wako. Na wewe na bibi yako, hebu weka hivi, weka hivi microphone.
Alizaliwa kutoka njia gani? Alizaliwa kupitia njia gani?
Ongeza hivi, ongeza microphone.
Alizaliwa kupitia njia gani?
Amezaliwa kwa uwezo wa Mungu.
Ndio hiyo the Holy Spirit.
Vyenye wewe ulizaliwa kwa uwezo wa Mungu au kwa uwezo wa shetani?
Wa uwezo wa Mungu.
Asante. Kumbe wewe na Yesu mmezaliwa kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Asante. Sote tunazaliwa kwa uwezo wa Mungu, lakini njia tofauti. Yule amezaliwa hana baba, wewe uko na baba na mama. Adam amepatikana hana baba hana mama. Zote ni kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu Mungu ana uwezo. Sote, hakuna mtu aliyezaliwa kwa uwezo wa shetani. Sote tumezaliwa kwa uwezo wa Mungu. Haujazaliwa kwa uwezo wa babako na mamako. Watu wangapi wameoa, wamerarua mablanketi na nini, hawapati watoto kwa sababu Mungu hajawajalia. Mungu ndiye anapeana watoto, sio ujuzi wako. Wewe hata labda unatafuta mwana kijana unapata msichana, kwa sababu wewe huna uwezo wa kutaka ule mtoto unayetaka. Mungu ndiye ana uwezo wa kukupatia. Wala wewe haukuandika barua uzaliwe kwa hiyo family huko, wala haukuandika barua uzaliwe kwa hiyo kabila huko. Mungu ndiye amejalia. Wala nchi haukuchagua useme mimi nizaliwe Kenya. Mungu ndiye alijalia uzaliwe Kenya, kwa sababu huo ni muujiza wa Mungu. Labda wewe ungezaliwa Amerika ama sehemu zingine au kwa famili nyingine, lakini Mungu amekupeana kwa hiyo familia, kwa sababu Mungu anajua usiyoyajua wewe. Hiyo yote ni miujiza ya Mungu. Wewe haukuandika barua uzaliwe pale. Kuna watu wanazaliwa, wewe umejipata pale. Na ndio naambiwa katika Uislamu usidharau mtu yoyote, kwa sababu yeye hakuandika barua azaliwe pale, wala wewe hukuandika barua uzaliwe ukiwa mwanaume.
Na
Mungu ndiye amejalia ukazaliwa ukiwa mwanaume.
hiyo ni uwezo wa Mungu.
Yote ni uwezo wa Mungu. Na Yesu kuzaliwa sio kupenda kwake, ni Mungu amefanya hiyo uwezo, azaliwe bila baba, na Mungu ana uwezo. Haya, swali nyingine lete baba. Na huyu Yesu ni Muislamu ndugu yetu. Tunakushangaa sana mnaposema mnamwamini Yesu na mnamfuata, kwa sababu Yesu ni Muislamu. Mungu hawezi kuleta dini mbili duniani. Mungu atakuwa anachanganya viumbe vyake, na Mungu hawezi changanya viumbe vyake. Mungu ameleta dini moja, dini ya Uislamu duniani. Hawezi kuleta Ukristo na alete Uislamu na alete Uhindi duniani. Mungu hawezi fanya hivyo. Mungu ameleta njia moja, ndio watu wote wafuate hiyo njia waende paradise, na wakikataa waende motoni. Lakini binadamu kwa ajili ya kupenda tumbo zao, kwanza hii sehemu inaitwa sehemu ya makanisani. Yaani pale nimeenda nikapata kuna makanisa zaidi ya 30, na hiyo makanisa iko sehemu moja. Kama sio biashara ni nini hiyo? Na hii sehemu yote msikiti ni hii moja. Yaani ati ujenge hii msikiti na mwingine ajenge msikiti hapa, atakuwa ni wazimu hiyo. Bwana, msijenge msikiti moja kubwa watu wote wakae. Nyinyi bwana, msijenge kanisa moja kubwa kama sio biashara, watu wote waingie hiyo kanisa kwa sababu wanaabudu Mungu. Kila mtu unaona kanisa hapa, kanisa hapa. Nimeenda pale hapa inaitwa makanisani nikashangaa. Hata nashangaa kama sande mnasikizananga.
Anasema hiyo nayo mmesema ukweli.
Tuseme
Namwambia aseme kwa mic, anasema nitapigwa huko nyuma. Hakuna mtu atakupiga.
hakuna mtu atakupiga. Unajua nimepita pale nikastuka.
Hakuna.
Ninajaribu kuhesabu naona hii sijui deliverance sijui nini zimefuatana. Nikashangaa, ala, kama kweli hawa watu wanaabudu Mungu, si wangesikizana wajenge tu kanisa moja kubwa wote waingie.
Lakini
Vyenye sisi Waislamu tumejenga tu msikiti moja, wote tunakuja hapa.
yani imepangwa kama zile vibanda ya City Council. Mama nitilie.
Mimi nawashangaa sana nyinyi, mnacheza na mambo ya Mungu sana, kwa sababu haufai kufanya hivyo.
Unakuta ni
Wewe hebu angalia hii area yote, ukitoka hapa ukienda ile taasisi nyingine kuna msikiti pale chini, ukipanda utaenda kupata ile ingine ya fedha pale, au ile ya nini Al-Aqsa. Ukitoka hapo ni fedha, iko mbali mbali, kwa sababu mkiwa karibu mnapanua msikiti inakuwa kubwa, mnaabudu nyote kule, kwa sababu sio biashara mnafanya, ni Mungu mnaabudu. Na ndio unaona ile kitu mnategemea nyinyi sana ni sadaka, na hufai kupea mchungaji sadaka. Sadaka inapewa maskini. Hiyo.
Ndio inafanya makanisa iwe nyingi, kwa sababu maskini wanaibiwa haki yao. 9:60 Qur'ani.
9:60 Qur'ani.
Hey,
Wanakula mali ya umma.
hey, mimi nimeshangaa tu area inaitwa makanisani.
Ya.
Kuangalia yamepanga laini. Hata serikali wanafaa wachukue hatua vitu vingine bana.
Kabisa. Ndio maana wanafaa kutoa ushuru.
Because kama ni kweli mko wengi, popular iko nyingi, jengeni kanisa moja kubwa, sio kila mtu yake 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 yake. Allah, angalia sadaka
Haya, angalia sadaka. Hata kwa Biblia. Tunakuonyesha kwa Biblia, sio nafasi. Angalia hapo. Sadaka.
9:60.
Ngoja kwanza kidogo. Sadaka.
Sadaka, angalia Qur'ani inasema sadaka ni ya watu gani?
Angalia hapo. Hii ni 9 na hii ni 60.
60.
Sadaka.
Sadaka, sadaka.
Sadaka. Hupewa watu hawa
Sikiza, sadaka inapewa watu hawa wamekuwa specific ni kina nani?
mafakiri
Mafakiri ni ule mtu hana mbele wala nyuma, ndiye anafaa kupewa sadaka, sio mchungaji anatembea na Range Rover.
na maskini.
Na masikini ndio ana haki ya kukula sadaka, sio wewe unaenda kupatia mtu ananunua suti ya 30,000, ana uwezo, wewe unampelekea sadaka ya 1,000. Hata wewe kidogo kichwa yako iko na tatizo.
Kabisa.
Wewe unafaa sadaka yako kupea yule yuko chini yako maskini, sio kwenda kupelekea tajiri. Mtu ako na nyumba ya ghorofa amejenga, wewe unapeleka sadaka yako ya 5,000, wakati wewe unaishi nyumba ya kukomboa. Yeye ndiye anafaa akupe sadaka, sio wewe umpe sadaka. Alafu mnachukua sadaka yote mnapelekea mchungaji akiwa peke yake. Nani aliwaambia hiyo kitu? Hiyo kitu nani aliwaambia mpewe mchungaji sadaka? Hii ni biashara watu wanafanya na Mungu amekataza. Hata kwa Biblia wamekatazwa kuchukua sadaka. Yesu ameishi miaka 33 duniani. Kuna siku moja Yesu asaitisha watu sadaka?
Hapana.
Sasa hawa wanaitisha sadaka wanajifunza kwa nani kama hawampingi Yesu? Yesu miaka yote hajaitisha mtu sadaka. Tena Yesu akakataa sadaka 12:7 kitabu cha Mathayo.
12:7 Mathayo.
Yesu anasema sitaki sadaka.
Wewe, hii ukisomewa kanisani ukitoka.
Utatoka 12:7.
Nani atatoa sadaka? Hii inafichwa. Hakuna shida hiyo, mara kitu tumefungua.
Eh? Hiyo nitakuja baadaye.
Lakini kama mngelijua maana yake maneno haya,
Maana yake Yesu anasema leo mungelijua maana yake maneno haya,
nataka rehma
mimi Yesu nataka rehema wala.
wala si sadaka.
Yesu anasema sitaki sadaka, kwa sababu sadaka zinapewa masikini.
Anataka rehema.
Lakini wewe unachukua 3,000 unapeleka ati ni fungu ya 10 kwa mchungaji. Aliyekwambia fungu ya 10 inapelekwa kwa mchungaji ni nani? Na imeandikwa kwa kitabu gani?
Mara kitatu.
Malaki 3 ngapi? 10. Soma 3:10.
Malaki 3:10. Ate Malaki.
Wewe unatajirisha mtu mmoja, ndio unaona watu wanafungua inakuwa ni kibanda ya kuibia watu. Malaki 3:10. Hakuna mahali imesema mchungaji achukue fungu ya 10 wala sadaka. Hakuna. Hakuna. Fungu ya 10 unapewa masikini. Sadaka unapewa masikini, hizo ni haki za masikini. Unaenda kupelekea mtu anatembea 3:10.
Malaki ngapi ngapi? Malaki 3:10.
Wewe unapelekea mtu anatembea na Prado ama Land Cruiser.
Na Prado.
Hiyo 5,000 hata akiweka mafuta haimfikishi town, inakuwa ni hasara tu, hata hawezi kuombea dua.
Kama niko na Prado, alafu niletee 1,000.
Lakini hiyo ni mchezo.
Mimi nakuona wewe ni mfala sana.
Afadhali ungeenda kwa kijiji hapa upatie mama hiyo 1,000 anunulie watoto unga, atakuombea kwa Mungu. Na wale watoto wakikula ile chakula watakuombea kwa Mungu, na hiyo ndio sadaka nzuri. Unapelekea tajiri pesa, kwani nyinyi mko namna gani bana? Tajiri ndiye anafaa kukuletea wewe maskini, si wewe maskini upee tajiri. Allah.
Leteni zaka.
Sikiza, hii Malaki 10 ndio inatumiwa na wachungaji wengi kwa kuconfuse watu. Jisikize na uende pole pole. Leteni nini?
Sadaka.
Leteni sadaka.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Leteni zaka kamili ghalani, Hey! Malizia, kuna mahali nasema mchungaji akule.
Ai, hiyo hakuna.
Malizia hiyo Mnaona Mungu anasema ulete katika nyumba yake kwa sababu mnamwimbia Mungu. Somebody say hallelujah.
Amen.
Inamaliziwa pale. Hakuna mahali inasema mchungaji achukue. Malizia hiyo andiko yote.
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
Mkanijaribu kwa njia hiyo ya kutoa,
asema Bwana wa majeshi,
asema Bwana wa majeshi.
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Mkifanya hivyo Mungu atawafungulia madirisha. Hakuna mahali imesemekana mpelekee mchungaji akule, hakuna. Imesema leteni nyumbani mwa Mungu ili masikini wachukue, sio mchungaji achukue.
Hata Biblia inasema wapewe maskini.
Hakuna mahali inasema mchungaji achukue. 10:7 Mathayo.
17 mambo ya Mathayo. Baba.
Hii funzo tutaifunza sana kwa sababu nyinyi wa Kristo hii ndio mmekamatwa nayo, alafu mnadanganywa. Wewe usipotoa utafilisika, utaona shida. Usipopelekea mchungaji, nani aliyekudanganya? Hebu jaribu chenye nakuambia uone kama hutabarikiwa. Wewe fungu yako hebu kata useme mimi natoa sadaka 2000. Tafuta masikini. Wewe utaonyesha masikini na unajua masikini ni nani? Enda hapa kwa kijiji, tafuta masikini, hata mtoto masikini nunulia viatu, uone kama Mungu atakubariki.
Hata
Enda lipia mtu anafungiwa nyumba, uone kama Mungu atakubariki. Wewe unapeleka mchungaji anaishi kwake. Hala.
haya
Hala, Mungu atakubariki namna gani?
anasema ni ukweli tupu.
Wewe jaribu hiyo, mimi nakwambia. Mimi sikwambii uniletee. Mimi nakwambia pelekea maskini huku, jaribu. Kama uko na ndugu yako unajua hana uwezo, jaribu kumsaidia, alafu angalie kama Mungu atakubariki. 10:7.
Inasema na katika kuenenda kwenu
Na katika kuenenda kwenu, wanafunzi wa Yesu wanaelezwa, katika kuenenda kwenu nyinyi wanafunzi, hubirini.
hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia.
Sikiza, wanafunzi walikatazwa kuchukua sadaka. Na shangaa wanaochukua sadaka kwa Wakristo hawa walijifunza kwa nani? Wanafunzi wanaambiwa eneni mkihubiri Injili, mkisemaje?
Ufalme wa mbinguni umekaribia.
Asante, pozeni wagonjwa, fufueni wafu,
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
takaseni wenye ukoma.
toeni pepo. Mmepata bure, mmepata bure, mtoeni bure.
Yesu anawaambia hiyo kipawa mumepewa na Mungu bure, toeni bure. Teremka chini.
Inaendelea kusema msichukue sadaka,
Sio mimi nasema msichukue dhahabu wewe.
msichukue dhahabu
Msichukue dhahabu. Angalia hiyo Biblia 10:7 Mathayo, hiyo hautawahi somewa kwa sababu ukisomewa kanisa itafungwa.
kabisa,
Yesu anawaambia nyinyi wanafunzi msijaribu kuchukua dhahabu kwa mtu ati kwa sababu mmemuombea mnamuitisha dhahabu. 10:7 Mathayo. Malizia.
msichukue dhahabu
Msichukue dhahabu wala msichukue pesa.
wala fedha
Wanafunzi wa Yesu wanakatazwa, mkienda muombe mtu msichukue pesa, usichukue sadaka.
wala
Mchungaji anachukua sadaka kwa authority gani wakati Biblia inasema asichukue sadaka? Malizia.
mapesa, mapesa, mapesa.
Wala mapesa msichukue kwa watu, kwa sababu Mungu amewapa kipao bure, uhubiri bure, usije ukachukua mapesa kwa watu.
Sasa
Mpe microphone.
anayo
Mathayo 10:7, soma hata Biblia yako ya nyumbani, lakini ole wako jaribu kwenda kuuliza mchungaji ati kwa nini hapa Mungu anasema, kwa nini hapa Yesu anasema msichukue pesa? Utaambiwa wewe umepatwa na roho mbaya, piga magoti tukuombee, lazima utoe sadaka. Utakuliwa bure, utatembea na bila kiatu. Umenipata vizuri eh?
Yeah.
Hakuna mahali inasema upelekee mchungaji sadaka. Nyinyi mnafanya kinyume. Sikiza, Yesu aliambia watu sadaka unafaa upee nani? Yesu mwenyewe kwa kinywa chake 18:18 Luka baba.
Masikini.
Luka
Angalia Yesu anasema sadaka upee kina nani?
18:18. Kwani kwenu nyumbani hakuna maskini? Unapelekea mchungaji.
18:18.
Hawa wachungaji wamenona vibaya sana.
Wamenona, lakini wananona kwa njia ambayo haifai. Ndio unaona badala watu waambie watu ukweli, wanawaambia sasa uongo.
Inasema
Ili kwa sababu target ni pesa ya watu peke yake. Unaona watu kama mwingine nimemwona,
mashaallah, dada yetu ameleta maji, mfanyeni fataha, mashaallah.
mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie.
Inasema mambo ni ya Luka 18:18.
Aha. Aha. 18.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Aha. Alimuuliza Yesu akimwambia,
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu anauliza nifanye kitu gani ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Huyu ni mtu mmoja amemkujia Bwana Yesu. Ehe.
Akamwambia pole. Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu alistuka, kwa nini unaniita mwema? Kwa sababu aliye mwema ni Mungu peke yake.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ehe. Ehe. Malizia.
Wazijua amri: usizini, usiue,
Sikiza, anaulizwa unajua amri zote za Mungu? Malizia.
usizini, usiue, usiibe.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wachungaji wanakuibia.
Safiri baba we.
Haya, kwa shauri yako.
Safiri.
Inasema usiibe, usizini, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Ehe. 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 Akamwambia Yesu, hiyo nimepata. Ehe.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu.
Sikiza, akaambia wewe Bwana Yesu, bwana, hiyo mambo yote unazungumza mimi nimeshika tangu utoto wangu. Sikiza jibu ya Yesu, alimjibu nini?
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja.
Ehe. Wewe kama unashika amri za Mungu, kilichopunguka kwako ni kitu moja. Kitu gani hiyo?
Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Viuze. Ufanyeje? Mpe microphone. Yesu alimwambia uuze uniletee mimi kwa sababu nakuhubiria.
Akapea masikini.
Alimwambia auze apee kina nani?
Masikini.
Kumbe sadaka Yesu anapewa, anasema ipewe nani?
Masikini.
Na Qur'ani imesema sadaka ipewe maskini.
Masikini.
Sasa wewe chunga sana. Kama unatoanga sadaka yako unapelekea mtu mmoja anone, shauri yako. Wewe hauna mtu akukwambia maskini ni nani. Wewe hujui maskini?
Wako.
Alafu si wewe mwenyewe unawajua. Sasa wewe katika pesa yako angalia, hii tapea maskini. Unajua maskini ni huyu na huyu. Ufai kuambiwa ati huyu ndio maskini. Wewe mwenyewe unaishi nao unajua. Hiyo ndio haki yake sasa. Alete swali nyingine. Na kuna wazee wangu pale ningependa kuwasalimia. Ana swali eh?
Hajauliza swali mpaka kutoka saa ile.
Wacha kwanza auze njugu, kuna mtu anaona nini?
Oh, anauza njugu.
Alafu nini? Mpe huyu kwanza, huyu kijana mwingine huyu atakunywa maji, alafu narudi kwako.
Haya.
Ampe huyu.
Wacha nimalizie.
Malizia, uliza swali.
Swali langu la pili ni hivi.
Ehe.
Mbona Waislamu mnaabudu siku ya Ijumaa
Mbona Waislamu tunaabudu siku ya Ijumaa?
ili hali katika amri 10 za Mungu, Mungu ametoa amri yake akasema tuabudu siku ya Sabato.
Ehe. Ehe. Katika amri 10 Mungu amesema tuabudu siku ya Sabato.
Na hiyo ni Kutoka 20
Hiyo 20 ngapi?
20 na 21 kuendelea.
28 baba.
Eh?
28.
Amesema 21.
21, hebu angalia, lakini naona ni nani?
Haya, sawa, 21.
Chacha baba, alafu tumjibu vizuri.
Mambo ni ya Kutoka.
Hakuna mahali Mungu amesema uabudu siku moja ya Sabato. Hiyo sijaiona.
Alafu mwenye chapati pia amefika na haina ushuru.
Namwachia huko alame.
Inasema inasema Mungu akanena maana yote akasema,
Ehe. Naam. Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako.
8 ndio nataka.
Unataka nane? Wacha
Mimi ndio nakueleza ndio upate point mahali anataka mambo ya Sabato.
ikumbuke siku ya Sabato
8 ndio inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi.
uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ehe. Siku ya saba ehe, siku hiyo
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako Wa kufuga.
Wewe ukipata mahali uabudu hiyo siku usimame hapo.
Hiyo haipatikani. Ati siku ya Sabato waabudu, hiyo hakuna.
Mpe maiki. Mlitoa wapi uabudu? Hakuna mahali hiyo imesema ni siku ya kustarehe. Yaani wewe usifanye kazi. Na ilipewa wana wa Israeli kwa sababu ndio wakumbuke walikuwa wakifanya kazi kwa mateso kule kwa Farao. Wao ndio wapumzike. Sasa wewe Mwafrika unapumzika, ulikuwa kwa Farao wewe? Umeteswa na nani ndio upumzike? Hii hakuna mahali imesema ati ufanye ibada, hapana. Nyinyi ndio huwa mnaambiwa
Na Mwanzo katika kitabu ya Mwanzo, Mungu aliumba dunia siku ngapi?
Mwanzo inasema Mungu ameumba kila kitu kwa siku sita.
Halafu siku ya saba,
Siku ya saba inasema Mungu akapumzika, lakini kwa imani yetu Waislamu hatuamini Mungu anachoka. So hatuamini, sisi Waislamu hatuamini Mungu anachoka, wala hatuamini Mungu anapumzika, kwa sababu Mungu akichoka, si siku ya mwisho tutangojea tu Mungu achoke tuingie paradise.
so
Mungu hachoki, Mungu hapumziki.
hata kuna mahali imeandika Yesu alipumzika siku ya
Sabato.
hiyo siku, alipewa kitabu asome katika sinagogi.
Yesu hajai pumzika. Yesu alikuwa anapiga kazi siku zote na anasema Bwana Mungu anafanya kazi siku zote. Acha nikueleze. Umeuliza kwa nini tunafanya ibada siku ya Ijumaa? Tunafanya kwa sababu imeandikwa ndani ya Qur'ani. 62 baba 9 Qur'ani. Alafu nikuonyeshe hakuna siku, kila siku ni siku ya ibada na kila siku ni siku ya Mungu. Na ndio unaona Wakristo wengi, kwa sababu kwa Biblia hakuna mahali imeandikwa waabudu Jumamosi, ndio unaona wengine wanaenda Jumapili na wengine Jumamosi, kwa sababu hakuna andiko inayosema Wakristo waabudu Jumamosi. Hakuna. Hakuna. Na hakuna andiko inasema Wakristo waabudu Jumapili. Hakuna. So ni wao walikaa chini wakajichagulia, lakini sisi Waislamu kila kitu imeandikwa 62:9.
Na kuna mahali imeandikwa Wakristo waabudu, hiyo kwa Biblia hakuna.
Asijaona. Labda atatuonyesha.
Ati Wakristo waabudu, hakuna,
Sijaona. 62:9.
hakuna.
Alafu kuna ule kijana jana alisema atakuja leo mapema, atauliza maswali. Alikojea mkutano ikiisha akakuja. Na leo simuoni, nilimwambia kuja mapema tuanze naye, simuoni. Alafu yeye dadangu wewe nimekukaribisha yeye. Karibu hapa tafadhali. Hata ndio zinaisha hivyo. Wakaribisha hapa. Karibu hapa. Karibu kabisa hapa. Maiki yako.
Karibu sana da, hata ukae kiti yako.
Wala kuna ule alikuwa anauliza hapa jana na akaniambia atakuja leo mapema. Alikuwa mchungaji hivi, sijui leo ameenda wapi. Kama yupo anasikia sauti akaribia. Haya, 62:9. Chacha baba nikae chini.
Hii ni Qur'an 62 aya 9.
Idris alale maswali mengine.
Wewe inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa. Wewe umeuliza Ijumaa, imeandikwa, sio akili yetu tunafuata kile kimeandikwa. Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, fanyeni nini?
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na achieni biashara, hata njugu msiuze.
Na fanyeni nini?
Kufanya hivyo ni bora kwenu.
Kufanya hivyo.
Ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Sikiza, sisi tunaambiwa kukiadhiniwa, tunaenda msikitini tunaabudu, ikiisha tunaenda kufanya biashara zetu. Malizia.
Inaendelea kusema, na itakapokwisha sala,
Na ikikwisha sala,
tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu,
endeni katika dunia mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu, mkatafute chakula nini, mwende mkafanye kazi.
mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi,
Na tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi.
msipate kufanya mabaya.
Asante. So Waislamu tunaambiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa tunaenda. Alafu kila siku kuna aya inasema kila siku, sio akili yetu. 24 baba 36.
36.
Chacha mnikete.
24:36 Qur'an.
Ndio unaona saa hii ikifika saa 12:30 utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, twende tukaabudu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Tunakimbia tunaenda kuabudu kila siku mara tano, tunaitwa kwa msikiti, tunakimbia kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila siku ni siku ya Mungu na hujui utakufa lini. Sasa wewe ukiwa unangojea utaabudu Sunday ukufe Friday, basi itakuwa hujafanyia Mungu ibada. Ndio unaona tunaabudu kila siku.
Anasema tunaombanga kila siku.
Kuomba ni tofauti na kuabudu, kwa sababu kuomba haufai huwa unaomba.
Tu kila siku, unafaa unaabudu Mungu kila siku. Kuomba ni unaambia Mungu nipe riziki, nipe hii, nipe hii, lakini kuabudu ni tofauti na kuomba. Kuna tofauti ya ibada na tofauti ya kuomba. Kuomba unaweza omba ukiwa unatembea, lakini ibada lazima upeleke paji yako ya uso chini.
Vitendo vitendo.
Ni vitendo.
Inasema 24:36 Qur'ani inasema waonekane kwa kusali nyakati tano,
24:36 Chapa baba. Ehe. Alafu kuna swali moja nataka utanijibu wewe. Wapi katika Biblia inasema nyinyi Wakristo muoe? Kwa sababu pia Qur'an ndio inasema watu waoe. Na utakuja kunieleza hiyo, maanake sijaiona wewe. Ah, safiri.
waonekane kwa kusali nyakati tano
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yaani msikiti,
Ehe. Ehe. Eh. Yaani Waislamu wameamrishwa kusali nyakati tano ndani ya msikiti.
asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni unaona wakienda, wakiitwa wanaenda. Hebu niwaone Waislamu tuko wangapi? Waislamu. Waislamu tuweke chini. Aya, hebu hii kiti songeza hivi. Hii kiti ya huyu jamaa songezee hivi.
Haya, tuongeze hivi.
Kuna huyu kaka ako hapo. Ah, songeza mwisho. Nataka ingia hapo katikati. Ehe, songeza kiti yako katikati. Asante, ubarikiwe. Namna hivi. Ni watu wazuri. Alafu karaoke, hii kamera kaa pande ile sana sana. Ehe. Mpe mic ule naye ameingia sasa risasi yake.
Anaye baba.
Alafu Idrisi jitayarishe, sikize maswali inaporomoka. Wanakuita nani brother?
Mimi naitwa Joshua.
Joshua eh?
Mwenyeji wa huku.
Asante. Tulia dakika moja Joshua. Mpe Wanjugu. Amekutangulia kidogo, pole lakini. Mpe Wanjugu tusikie na swali.
Haya, karibu sana ndugu yangu.
Wanakuita nani brother?
Asante sana. Mimi naitwa Christian.
Christian. Aliyekupa hiyo jina naye kiboko. Najua mimi zamani nilikuwa naitwa Peter Ngoge Wanyoike. Wakati niliangalia kwa Biblia nikapata jina Peter maanake ni mawe, na mawe haisikii. Haya, nikaona mwenye alinipa hii jina alinikosea sana. Tena jina Peter sio original, jina original ni Kefa. Peter ni tafsiri ya jina Kefa. Nikaona mwenye alinipa hii jina alinikosea sana, nikabadilisha nikaitwa Salim, yaani mja aliyejisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Unampata eh? Barikiwe. Ya swali yako ni gani ungependa kuuliza Waislamu? Wala usikia uko free. Yaani hapa ni free.
Hai.
Asante. Lakini umesikia sadaka yako usiuze njugu uende kupelekea mchungaji. Sadaka yako uza njugu, tafuta maskini saidia huko. Lete swali.
Mimi nataka kuuliza, kwani mnasema Yesu alikuwa Muislamu wakati sisi tunajua alikuwa Mkristo?
Eh. Asante, ubarikiwe. Ah, Sheikh Idris. Kwa nini mnatangazia watu Yesu alikuwa Muislamu wakati wao wanaambiwa kila wakati Yesu Mkristo? Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana kijana. Sisi Waislamu hatujawahi sema kwamba Yesu ni Muislamu, hatujawahi.
Na saa hii mlikuwa mnasema alikuwa Muislamu.
Aliyesema ni huyu, sisi hatujasema. Hebu msikilize aliyesema maneno hayo, Qur'ani sura ya pili aya ya 136. Yeye ndiyo aliyesema, sisi tunanukuu tu yaliyosemwa na mwenyewe. Sasa msikilize mwenyewe, kisha wewe ndio bishane naye. Sasa twende baba,
136.
236. Naona njugu umepata hapo, yaani wewe utameza njugu hapo mzima mzima.
Leo ndugu imepanda mbaya sana.
Twende wewe. Sisi bwana hatujasema, sisi tunamnukuu aliyesema.
Haki ya Mungu hii.
Aha.
Semeni nyinyi Waislamu,
Kuna maneno Mungu anatuambia sisi Waislamu tuyaseme. Subiri. Na maneno haya hatutokoma kuyasema, tutayasema mpaka siku ya Kiyama, hatutakoma kuyasema. Tumeambiwa tuseme nini?
semeni nyinyi Waislamu, waambiwe, waambiwe Mayahudi,
Ndio. Aha. Na maneno hayo Mungu anatuambia tuwaambie watu ambao watu hao Mungu amewataja kwa kabila lao ama kwa taifa lao, akasema tuwaambie Mayahudi.
Mayahudi na Wakristo.
Teremka tena. Baada ya kuambia Mayahudi, turudi katika ndugu zetu wa kibinadamu ambao ni Wakristo. Mpe maiki. Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo. Kwa hiyo kuna maneno Mungu anatuambia tuwaambie watu gani?
Wakristo.
Wakristo. Tega sikio vizuri wewe, yasikilize maneno hayo Kisha uiandike na kalamu nyekundu. Teremka. Ehe.
Inasema Wakristo waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
Ndiyo. Ehe. Waambie nini? Moja. Na yale tuliyomteremshiwa. Teremka.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Ndiyo. Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu.
na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu
Teremka. Na Ismail na Ishaqa na Yaqub, kisha na kizazi cha Yakubu. Teremka.
na waliopewa Musa
Ehe. Na aliyepewa Musa bimaana Taurati na Isa mpe.
na Isa
Ukisikia Isa unajua ni nani?
Yesu.
Yesu. Hapo uko vizuri. Maliza sasa.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ndiyo. Teremka.
Hatutofautishi
Sisi hatutofautishi.
baina ya yote katika hao, wote tunawaamini, na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Maliza. Wote. Teremka. Na sisi Waislamu mpe. Unajua maana ya kunyenyekea ndugu yangu? Eh? Maana ya kunyenyekea unajua?
Hapana.
Hujui? Mpe huyo kitabu cha Mathayo 11:29, hapo ataelewa hapo.
11 11:29 Mathayo.
29 Mathayo. Ndio.
Hii mambo ya Mathayo 11.
Ehe. Anasema mimi kunyenyekea sijui. Kunyenyekea maana yake ni Uislamu ndugu yangu.
Sikiza Yesu anakuambia nini?
Yesu sasa utamuelewa.
11:29 mambo ya Mathayo.
Mathayo ndiyo.
Jitieni nira yangu, jitieni nira yangu, mujifunze kwangu,
Asante. Ndiyo. Kisha mjifunze kwangu mimi Yesu, kwa sababu mimi ndio mwalimu. Ndiyo.
kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ehe. Na nani? Mpe. Yesu anasema na yeye ni nani?
Mnyenyekevu wa Mungu.
Ukisema unyenyekevu maana yake ni Uislamu. Kwa hiyo sisi Waislamu tukisema Yesu ni Muislamu, tunanukuu maneno aliyoyasema mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba Yesu ni nani? Ni Muislamu. Kwani kwa imani yako kijana, Yesu ni wa dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Kuna andiko Yesu ni Mkristo? Liko? Kuna mtu tena anakusapei. Uko na hilo andiko Yesu ni Mkristo? Kama lipo kuja. Uko nayo? Uko na andiko Yesu ni Muislamu ndugu yangu? Ni Mkristo.
Mimi najua tunafunzwa.
Nyinyi mnafunzwa hivyo, lakini je, andiko lipo? Hebu 4:16 Luka.
4:16 mambo ya Luka.
Panda 14 upate raha. 4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante. Na teremka.
Na Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Mpe. Tunamuona Yesu hapo anatoa elimu, anafundisha watu katika nyumba gani?
Sinagogi.
Wewe unajua maana ya sinagogi? Unajua maana yake? Hujui? Hebu msomee ndugu yangu kwa haraka. Naona msabato pale hajaamini maana ya sinagogi. Ndiyo maana yake.
Sinagogi maana yake
Ehe,
iko hapa, iko kwa Biblia hapa.
iko kwa Biblia.
Letter S. Ndio natafuta letter S baba.
Sinagogi.
Sinagogi.
Ehe,
Angalia mwenyewe ndio hii ni yake. Hii sinagogi. Sinagogi.
ndiyo.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi anayo.
Hebu mpe. Kumbe Yesu alikuwa akitoa elimu yake katika nyumba gani?
Msikitini.
Msikini. Alikuwa akifundisha katika nyumba gani?
Msikitini.
Hapana.
Msikitini.
Sitini.
Ah, nasema msikitini.
Kwa sinagogi.
Sinagogi ambayo ni nini?
Msikiti.
Nasema ni msikiti wa Wayahudi.
Anasema ni msikiti. Kumbe Yesu alikuwa akitoa mafunzo kwenye nyumba gani?
Kwenye msikiti.
Ushamuona mchungaji akiingia msikitini kufundisha?
Hapana.
Ushamuona shehe akienda kanisani?
Hapana.
Je, mashehe wanafundishia wapi? Eh? Mashehe wanafundishia wapi?
Hiyo swali ni
Ni ngumu kwa sababu Yesu ni dini gani wewe?
Mimi najua ni Mkristo.
Kwa andiko gani? Huyu ameambiwa. Na aliyekuambia wewe nitamalizia kesho. Leo simgusi. Karaoke ananiambia simguse.
Ai.
Hebu mpe msabato huyo. Maana wasabato hao wanasema sisi tunajua Qur'an. Sisi tunaijua Qur'an. Kaka wanakuita nani?
Naitwa Joshua.
Joshua. Joshua, karibu sana katika mkutano.
Nimesema
Unashiriki kanisa gani wewe?
kanisa la Sabato na liko hapo mbele tu.
Yaani liko hapa mbele, siku hizi mmeliweka mbele. Mmeliweka mbele siku hizi?
Kwani ni uko na andiko kanisa la Sabato lilikuwa nyuma?
Lilikuwa nyuma tu.
Toa andiko.
Kwani 4:16 Luka.
Tuende.
Twende hapo. Wewe unataka kubishana na mwalimu?
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, siku ya Sabato.
Ndio. Ehe. Mpe. Sabato ni siku.
Tulia.
Ngoja, hapo hapo.
Andiko liishe.
Mpe amalize.
Lisomo liishe.
Twende wewe kisha nivuruge Sabato hapo hapo ulipo.
Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ehe. Na mpe sasa. Nani huyo?
Yesu.
Siku ya ibada alikuwa akiingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Sijui, labda unifunze.
Mpe huyo ajue sinagogi ni nini.
Huyu ni mlokole kweli. Huyu mimi nilijua tu nikakwenda na mimi nimekuona wapi.
Mlokole huyo. Twende wewe. Yaani huyo mlokole.
Huyu mlokole mimi namjua.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi, msikiti.
Wayahudi. Umeona sinagogi ni nini?
Nilikuwa nataka kuandika hiyo Bible verse. Hebu nipe kitabu gani hicho?
Unataka kuiandika eh?
Kila siku tukifanya nataka kuandika.
Hiyo basi muonyeshe katika maelezo.
Andika katika maneno magumu. Maelezo ya maneno.
Kataa maelezo leo tukuone.
Maneno magumu, maneno, maelezo ya maneno.
Maneno mpe. Waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu ama wamejiongelesha watu wenyewe?
Walio tafsiri hawajaandikwa hapo.
Hawajaandikwa. Je,
Mimi najua Biblia imeanzia Mwanzo ikaishia Ufunuo.
kwa hiyo hayo maneno haya maneno si kweli, sio ya kweli,
Hayo mengine hayo maelezo si kweli kwa sababu
si takbir. Lazima mwikatae Biblia.
wacha nikuweke darasa. Wacha nikuweke darasa dakika moja.
Hebu haya wewe.
22:40 Qur'an.
Haya, mpe huyo.
Niambie, utaamini Biblia au Qur'an? Twende.
Mpe nikukamue hapo sasa.
Twende.
Usome Qur'ani.
Uchague Biblia ama uache Qur'an.
Haya, mpe. Haya, mpe.
22:40.
Mpe. Yaani wewe leo Sabato una bahati.
Amekuja na ubishi dunia mzima.
Wacha nikukamue sasa. Twende Qur'ani kaka.
Qurani ngapi? Qurani ngapi? Hujamaliza Biblia unasoma Qurani.
Mwache tu.
Ni 22 ngapi? Maliza Biblia kwanza.
22 ngapi? Na kwa bahati mbaya sio baruani.
Ati
Alitegemea sasa ni baruani. Sio, mpigie hiyo sasa tukamue.
22:40.
Twende wewe.
Haya 22:40 inasema ambao wametolewa manyumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Majumbani. Asante. Ndio. Asante. Maliza.
Sababu hatusemi Mungu wetu ni Yesu, tunasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Twende nimkamue mwalimu wangu.
Na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangelivunjwa mahekalu, makanisa na nyumba zingine za ibada na msikiti ambayo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Angelifanyaje? Asante. Yangelivunjwa moja, mbili, ambazo mpe alalamike, mpe.
Kumbe umesikia Qur'an imetofautisha, kuna hekalu, kuna kanisa, kuna msikiti.
Ndio.
Kumbe msikiti sio nini?
Msikiti sio nini?
Si sinagogi, kwa sababu imetofautisha.
Mpe huyo msikiti sio nini? Sura 72 yake 18.
72:18.
18 haraka haraka wewe.
Ana bahati huyu mlokole, anaona atakuja kuogelea.
Hana bahati tena, ameingia dakika za mwisho. Hebu tembea katika maeneo hayo.
72:18.
18 Qur'ani.
Na kwa hakika, na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika ndio ni ya nani? Kitabu cha Yeremia 31:31. Piga mawe Sabato wewe.
31. Wewe hapo huji kuogelea. 31.
Wacha nihifadhie Sabato.
31. Mambo ya Yeremia.
Yeremia baba.
Asante sana.
Twende wewe.
Wewe.
Hizi dakika hazinitoshi wewe.
Dakika chache sana baba.
Yaani chache hizi 31 andiko lake la 30.
Mimi najua angeweka maiki chini akatoroka.
Mimi nikikupigia sabato wewe hutaenda tena kuabudu somo.
31 31.
Yeremia ndiyo
Mambo ya Yeremia. Angalia, siku zinakuja.
na Mungu anasema angalia, siku zinakuja, twende.
Siku zinakuja, asema Bwana,
Asante, asema Mungu ndiyo.
Nitakapofanya agano jipya ya nyumba ya Israeli,
Ehe, nitakapofanya agano na nyumba ya Israeli, ndiyo.
nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile lililofanya na baba zao.
Maliza. Anasema si kwa mfano wa agano lile ambalo nililifanya na baba zao. Mungu anakuja kivingine sasa, teremka.
Katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja,
Ndiyo. Ehe, na fagia baba, agano langu walilivunja agano langu ambalo ni Sabato. Teremka na
ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
asante, teremka, maliza.
Bali agano hili
Bali agano hili ndilo
ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli
agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli. Teremka.
baada ya siku zile, asema Bwana, nitaitia sheria yangu
Ndiyo, maliza. Nitatia sheria yangu.
ndani yao na katika mioyo yao.
Ehe, imetosha. 4:4 Malaki. Sasa nisikize adhana mwisho.
Nene mambo ya Malaki, pole mambo ya Malaki nne baba,
Malaki, twende tuivunje Sabato hapo. 4:4 Malaki. Waebrania 4:4.
Waebrania 4:4.
4:4.
Oh, iliondolewa Sabato, iliondolewa.
Ni Sabato huna bahati. Hebu maliza hapo.
Waebrania 4:4.
4:4. Ndio.
Awacha ajisikie mwenyewe.
Wasabato wakisikia hivyo wanaruka. Sabato hakuna.
Waebrania 4:4, time pia inaenda.
Hebu maliza 4:4.
4:4 yasema, sikiza wewe mtoto, wewe msabato, maana kila nyumba
Ndio. 4:4 Waebrania.
Pole baba, 4:4 Waebrania.
Kwa usiku umeingia, najua basi tena.
Usiku
Kesho nitakuja.